Kwangu ni siku ya kipekee sana leo, ndugu makamu mwenyekiti, kupata fursa hii ya kuweza kupata jukwaa la kuweza kuonesha na kutumia vipaji vyangu katika nyanja za siasa. Wengi wamenizoea kunitambulisha kama mwanaharakati, na ni kweli ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu na kwa moyo wa dhati kabisa. Lakini leo kwa fursa ambayo umenipatia Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa. Inawezekana watu wakajiuliza kwa nini Wakili Madeleka umechagua jukwaa hili la ACT Wazalendo leo kuja hapa na kufanya shughuli zako na si vyama vingine. Jibu ni rahisi sana. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ndiyo inayoanzisha uwepo wa demokrasia ya vyama vingi vya kisiasa. Na demokrasia ya vyama vingi vya kisiasa katika nchi yetu imerejea mwaka 1992. Na ndiyo maana unaona baada ya hapo kuna taasisi nyingi za kisiasa ambazo zilikidhi vigezo, zilisajiliwa na kuanza kufanya kazi za kisiasa. Sasa ukisoma vizuri kwa makini na bila uvivu ibara hiyo inasema vyama vingi vya siasa, sio vyama viwili, vingi. Na lengo la kuwa na vyama vingi vya kisiasa ni kuchochea maendeleo ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii. Sasa kwa nini tuko hapa tulipo leo? Tunalalamika tunahitaji maendeleo hatujayapata. Ni kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunapungukiwa au tuna udhaifu navyo ni taasisi imara za kisiasa. Tukifanikiwa sana kwa nyakati tofauti tofauti, tunakuwa na chama kimoja kina nguvu sana cha upinzani. Na kwa sababu dola huwa haitaki upinzani, ikishashughulika na iko chama kimoja kinapotea, tunaanza kuhangaika kutengeneza kingine. Ilikuwepo NCCR, ikaja Kafu, imepata Chadema na sasa hivi tuna ACT. Sasa niko ACT Wazalendo ili kuimarisha nguvu katika upinzani na hivyo kutoa fursa kubwa ya matumaini kwa Watanzania kwamba muda sio mrefu tutafika kule tunakotaka kufika, kwa maana ya maendeleo ya kisiasa. Hitaji la kuwa na maendeleo ya kisiasa, hitaji la kuwa na demokrasia katika nchi yetu, hitaji la kuwa na utawala unaoheshimu haki za binadamu ni vita kama zilivyo vita nyingine. Na vita yoyote ile, ndugu zangu, inapopiganwa ni lazima ipiganwe kwa njia nyingi, sio kwa njia moja. Hauwezi kuweka mayai yote kwenye kapu moja. Sasa wako wanasiasa wenzetu kwenye vyama vingine wana staili nyingine ya kupambana ili kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na demokrasia. Lakini na ACT Wazalendo na yenyewe haiko nyuma. Na yenyewe ina njia yake ya kuhakikisha tunakwenda kule kule tunakotaka kwenda kama Watanzania. Wako watakaoshiriki uchaguzi, wako watakaozuia uchaguzi. Zote hizo ni njia sahihi kabisa katika kupambana na utawala huu dhalimu ambao hauheshimu demokrasia, hauheshimu haki za watu. Kwa hiyo ninaamini kama ACT Wazalendo tutafanikiwa kupitia uchaguzi ambao tutakwenda kushiriki baadaye mwaka huu, tukifanikiwa tutakuwa tumefanikiwa Watanzania wote, kwa sababu ninaamini adui wa Watanzania ni CCM na serikali yake. Njia ambazo zinatumiwa na wenzetu pia zikifanikiwa, tutakuwa tumefanikiwa Watanzania wote. Lakini kubwa zaidi ambao nataka waandishi wa habari muondoke nalo hapa ni kwamba ukichukua jitihada au ukiangalia jitihada ambazo zimefanywa na makundi mbalimbali katika jamii katika kuhakikisha tunapata uchaguzi huru, haki na unaoaminika mwaka huu, utagundua kabisa dhamira ya CCM mwaka huu ni kuthibitisha kwamba uchaguzi huu utakuwa haki na huru. CCM wanataka wathibitishe kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Wako watu wanasema uchaguzi hautafanyika, tutazuia uchaguzi. CCM wanasema tumefanya reforms, kwa hiyo uchaguzi utakuwa huru na haki. Sasa sisi tunataka tuwafuate huko huko, tuwaoneshe kwamba au tuthibitishe kwamba yale mliokuwa mnayasema ni maneno matupu au ni uongo. Kwa sababu bila kwenda kushiriki uchaguzi hatuwezi kuthibitisha kwamba uchaguzi utakuwa huru wakati tutakuwa hatupo. Kwa hiyo tutakwenda kwenye uchaguzi, kushiriki uchaguzi, kupima ukweli wa CCM au uongo wa CCM kwenye hizo reforms ambazo wanadai wamezifanya. Ndio sababu niko hapa.
Kuhakikisha natumia kila ninaloliweza kutumia vipaji vyangu ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia kuhakikisha kwa namna yoyote ile Watanzania wanachagua na kupata viongozi wanaowataka kwa ridhaa yao, na sio hizi hila ambazo tunakuwa tunadanganyana. Na kama ikitokea kwamba biashara ikaa kama kawaida, business as usual, basi ACT Wazalendo kushirikiana na wadau wengine ambao wako pia katika mapambano haya, tutaunganisha nguvu kwa yale ambayo tunadhani ni sahihi kabisa kuhakikisha haki ya Mtanzania kupiga kura na kura yake ikapata thamani inaheshimiwa. Kwanza, siasa ni maisha. Siasa ni maisha. Pengine wakati ninafanya harakati zangu za kupigania haki za binadamu nilikuwa situmii taasisi yoyote ile ya kisiasa, lakini nilikuwa nafanya siasa. Harakati ni siasa. Kwa hiyo ukitaka kujua uimara wangu unakwenda kuangalia kwenye zile harakati nilizokuwa nafanya mahakamani na nje ya mahakama kuhakikisha tunapata demokrasia, tunapata utawala bora unaoheshimu sheria, lakini haki za binadamu zinaheshimiwa. Na nadhani hata na wewe mwenyewe ni shahidi. Ukiambiwa usimame hapa leo utaje watu ambao wamepiga kelele sana kuhakikisha nchi hii inakuwa na sheria zinazoheshimu utu, nadhani hutasita kunitaja. Kwa hiyo uimara wangu upo katika rekodi yangu ya shughuli za kiharakati ambazo ni siasa. Harakati ni siasa. Huko ulikotoka Chadema walikuwa nakutenga labda kwa sababu ya historia yako, uliwahi kuwa mtumishi wa umma, kwa hiyo walikuwa wanaona unatumika. Kwanza wanaosema hivyo watakuwa ni wavivu tu wa kufikiri. Katika nchi yetu, kwa mujibu wa katiba, yako makundi machache sana ambayo yamekatazwa kushiriki siasa za moja kwa moja. Na moja ya makundi hayo yametajwa katika ibara ya 147 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ni askari, kwa maana ya watumishi wote wa majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi yetu. Na ili waweze kushiriki siasa ni lazima waache. Sasa mimi sio mtumishi wa kwanza wa vyombo vya ulinzi na usalama kuacha kazi hiyo na kufanya siasa. Sio mtu wa kwanza. Na utumishi wangu katika nchi hii kila mtu anajua namna gani ulikoma, na ndio maana niko mtaani nafanya shughuli zangu. Sasa natumika, sijui natumikaje. Vyama vya upinzani vimewahi kuwa na watu ambao wamefanya kazi katika taasisi za ulinzi na usalama kwa mafanikio makubwa. Wako watu hapa kama kina Wilfred Lwakatare, walifanya siasa zao CUF, baadaye wakaenda Chadema. Wako wengi, wako akina Meja Jesse Makundi, walikuwa NCCR Mageuzi. Wote hao walifikia mpaka level za kuwa wabunge kwenye majimbo yao, wabunge wa kuchaguliwa. Sasa sijui na wenyewe walikuwa wanatumika huko. Lakini hata CCM imewahi kuwa hadi na mwenyekiti aliyekuwa mwanajeshi, Luteni Kanali Jakaya Kikwete. Imewahi kuwa na katibu mkuu aliyekuwa Kanali Abdulrahman Kinana. Imewahi kuwa na katibu mkuu Luteni Yusuf Makamba. Imewahi kuwa na katibu wa idara ya mambo ya nje Kanali Ngemela Lubinga. Lakini wote hao wameshika nafasi hizo za kisiasa kwa sababu walitimiza matakwa na masharti ya katiba na sheria, kwamba ukitaka kufanya siasa na wewe ni mtumishi wa umma, tena katika vyombo vya ulinzi na usalama, unapaswa kuacha. Hata iko chama ulichokitaja kwamba wewe kwa historia yako wanakutenga, wakuu wao wote wa vyombo vya wa idara za ulinzi huko ni watu ambao aidha walikuwa usalama wa taifa wakati fulani kama kina Lwakatare, au walikuwa polisi kama ambako yuko huyo mkuu wa hamasa sasa hivi. Kwa hiyo swala la kutumika nadhani ni dhana potofu tu ambayo nadhani baada ya maelezo haya itakuwa nimeweza kuiondoa vizuri tu.